Miili 7 ya wanafunzi wa shule ya msingi Ghati Memorial iliyoko Murieti jijini Arusha imepatikana katika maeneo tofauti na kukamilika idadi ya wanafunzi waliofariki maji katika ajali hiyo. Miili hiyo imepatikana kwa msaada wa uokoaji unaofanywa na jeshi la zimamoto, polisi kwa kushirikiana na mkuu wa wilaya pamoja na wananchi. Wanafunzi hao wamefariki dunia baada ya gari la shule walokuwemo kuangukia kwenye korongo lililojaa maji eneo la Dampo mkoani Arusha saa 12 asubuhi ya leo Aprili 12 mwaka 2024.
Kweli kwanza hii ajali inasikitisha sana. Kama tulivyoona, tumeenda kuona majeruhi na nimeona ambavyo watoto wanatoa ushuhuda namna ambavyo changamoto hii imejitokeza. Lakini pia tumekuja kuona maiti kwenye hii sehemu yetu ya mochwari. Tumekuta watu kama 6 tayari wameshapatikana wamefariki, na tuna taarifa kwamba kuna wengine wawili wako njiani wanaletwa, kwa maana ya mtoto mdogo mmoja na mtu mzima mmoja. Na kwa kweli hapa pia tuna jambo la kujifunza, kwa sababu katika lile eneo tumeambiwa kwanza, changamoto ya kwanza kubwa ni changamoto ya uzembe wa dereva, pamoja na kusisitizwa kwamba maji ni mengi, anatakiwa asubiri maji yapungue, lakini yeye akalazimisha kwenda, kiasi ambacho kimeleta maafa makubwa na hasara kubwa kwa familia, lakini pia na kwa taifa. Lakini la pili ni changamoto ya muda mrefu, kwa sababu pale kwenye kile kivuko kwenye lile eneo tulishajenga hoja muda mrefu kuhakikisha kwamba tunajenga kivuko au daraja ili hii changamoto ambayo inasababishwa na hali kama hizi isiweze kutokea tena. Na sio pale tu, kuna eneo pia jingine linaloitwa Nakiete na lenyewe tumejenga hoja, lakini bahati mbaya kama nilivyosema asubuhi tulipata ukinzani kutoka kwa wenzetu wa TANESCO ambao wanasema nguzo za umeme zimepita, ambacho kinashangaza. Lakini pamoja na kwamba hakuna kivuko, bado kuna magari yanapita, kuna watu wanapita, lakini kuwanyima wananchi kivuko, hasara imekuwa kubwa zaidi. Lakini ombi yangu na rai yangu kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kama kiongozi mkuu wa serikali katika ngazi ya mkoa, na mimi kwa nafasi yangu kama mbunge, tushirikiane tuone namna gani tukazishika mkono hizi familia kwenye mazishi ya miili hii, kwa sababu ni msiba wa ghafla. Hakuna msiba ambao unatoa taarifa, lakini angalau unaweza ukauguliwa kisaikolojia, unakuwa umejiandaa, lakini hii imetokea ghafla. Kwa hiyo mimi nikiwa mbunge na iomba serikali tushirikiane, tuangalie namna gani ya kuweza kuungana na familia ili tuwape ushirikiano kwenye gharama za mazishi, ili wabaki na machungu, lakini upande wa gharama tuweze kutoa ushirikiano kwa pamoja.
Kwa majina naitwa Dr. Hamisi Balewa Luhindi, mimi ni mganga mfawidhi wa kituo cha afya Murieti. Asubuhi ya leo tulipokea majeruhi wanne ambao watatu walikuwa ni wanafunzi na mwalimu mmoja ambao hali zao zinaendelea kuimarika, lakini mpaka kufikia mchana wa leo tumepokea tayari miili 6 ya watoto ambao wanakadiriwa kuwa na umri wa miaka 5 mpaka 10 ambao kwa inavyosemekana ni kwamba wamefariki kutokana na changamoto ya ajali walioipata wakati wanaelekea shuleni.
Hali zao zikoje ulivyotazama? Kwa sababu hata sisi pia tumeenda pale kwenye chumba cha kuhifadhia maiti tumeona imeumia.
Hali ya miili sio mbaya sana, lakini ni kwa sababu ni miili ambayo inasemekana ilikuwa imesafirishwa na maji. Kwa hiyo kutokana na makorongo, mawe, kuna baadhi ambao wamepata majeraha hasa hasa kwenye upande wa kichwa.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.